Na tunashukuru, mimi naipokea hongera hiyo.
Lakini licha kwamba champion mmepoteza kiatu cha mfungaji bora Fiston Mayele ambaye watu wengi walitamani awe mfungaji bora na Yanga kuchukua kombe bila kupotezwa, imekuwa ni tofauti. Nyie kama Yanga mnajisikiaje? Nyie kama Yanga mnajisikiaje
Kupoteza kiatu cha mfungaji bora?
Mfungaji bora.
Kile ni kiatu ambacho angepewa kiofisi zaidi, lakini sisi tutampa kiatu chetu kwa sababu tunaamini yeye ndo mfungaji wetu wa muda wote na ndio mfungaji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ninaamini kwa sababu kuna figisu figisu ambazo zimefanywa na marefa ambao hawa wameletwa, marefa wa michongo. Kwa kitendo hicho mimi nasema kabisa kwamba tunataka tukaangalie vizuri lile goli la Fiston Mayele lilikuwa ni offside, lakini tayari hata ikiwa sio offside muda umeshapita. Kwa hiyo sisi tunampongeza Mayele, yeye ndio mfungaji wetu sisi tunaamini wa muda wote.
Bwana, nilipiga story na wewe ukatuambia Nabi ni kocha, sio kocha. Jana ameshushwa, yule ni kocha ama naye ni kocha?
Yule wa Simba, Yule Zahara, kuna dada mmoja wa Kisomalia anakaa Temeke mtaa wa Mombo, anaitwa Zahara.
Yule wa Simba Zaharan.
Kwa hivyo namfananisha naye huyo Zahara, yule sijui Zahara Mohamed, huyu Zahara nani?
Zahara Maki.
Zahara Maki, itakuwa Makmuga. Yeah.
Unavyoona ni kocha kweli wa mpira kama wanavyosema, maana yake wanasema amefundisha vilabu vikubwa barani Ulaya, Galatasaray, FC Porto, ungana nao.
Ukimgugo tu agugiki. Yaani ukimgugo ule mzee agugiki. Na hapa sisi tunaiomba tu TFF mechi za hapa za Simba akiwepo yule mzee wachezeshe mchana sio usiku, kwa sababu yule mzee atalala, ana shida ya usingizi.
Lakini bwana, watu wanasema kwa nini wamempa mkataba wa mwaka mmoja? Unaweza kuuliza kwa nini wamempa mkataba wa mwaka mmoja ukatuelezea?
Wanajua kwa sababu kuna watu ambao yani pale Simba panasumbuliwa na watu wa michongo michongo. Simba pana michongo ambayo haijakaa sawa. Na sasa hivi wameingia watu wa mchongo, ndo kama wamepewa fursa kuingiza michongo yao, kwa sababu yule kocha ndio kocha ambaye alikuja pale timu ambayo aliyotoka Nabi. Alipotoka Nabi akaja yule kocha ambaye alikaa kwa wiki, Simba wamemchukua kwa mwaka mmoja. Sasa sijui kama wataelewana naye, kwa sababu kwanza mzee hajui kufundisha, hayuko sawa, ana shida ya usingizi kama amekula pono, ana mambo mengi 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 mengi, na ana shida kwenye swala la usiku. Na unaweza ukashangaa kwamba goli likifungwa akauliza kuhusu mchezaji wake, nani kafunga huyu, kwa sababu haoni vizuri.
Kuna watu wanafananisha huyu na kocha wa Real Madrid.
Yupi?
Pablo Franco Maldini.
Pablo ni kocha kabisa yani. Simba wamekurupuka tu kufanya maamuzi ya kumuondoa nani Pablo, wamefanya haraka sana. Walikuwa hawana sababu za kumuondoa. Kosa ambalo tuondoke kwenye utani, turudi kwenye uhalisia. Makocha au wachezaji Tanzania, sisi mashabiki pamoja na viongozi tuna desturi ya kuwahimiza wao wachezaji ama makocha wapate kuondoka, na wanaondoka kwa wakati pasipo kuwa wamefanya lolote, kwa sababu ukifuatilia Pablo hakusajili mchezaji yoyote. Huwezi kuniambia kwamba unamhukumu Pablo kwa kosa la kwamba hakufanya vizuri. Wachezaji waliokuwepo sio wachezaji wa ambao wamewaleta yeye. Na hicho hicho ndicho kilichofanyika pia kwa kocha huyu mwenye usingizi, kwamba ndio shida ambayo itakayoendelea, kocha mwenye ulalaji. Na pia nasikia kwenye kulala huwa anakuwaga mlalavi. Unajuaga mtu mlalavi? Walalavi ni wale watu ambao ukilala, wengine tukilala upande niliolala ndo hata asubuhi nikiamka naamka upande huo huo. Mlalavi ni kwamba ulimwacha hivi, sasa hivi kichwa utakikuta kiko kule, miguu iko chini, ndio huyu kocha mpya wa Simba ni mlalavi na alalala ovyo.
Neno moja kwa Profesa Nabi.
Si mpi kwanza neno moja. Kabla ya neno moja, naomba niwaambie tu mashabiki, wakati mechi leo inachezwa, unajua Azam TV walikuwa wanaonyesha kwenye TV zao zote vile nani zao. Simba ndio TV wameonyesha, kulikuwa na upinzani kidogo asubuhi, nilipita Azam TV pale nikakuta kuna ushindani kwenye swala la sinema zetu. Simba walikuwa wanatakiwa kuonekana kwenye sinema zetu, na muda ambao wanatakiwa kuruka wao ndio muda ambao wa kurusha ile sinema ya tamthilia ya Mama Kimbo. Kwa hivyo kukawa kuna ushindani kwamba waweke Mama Kimbo, waweke Simba, lakini pia ikagundulika kwamba Mama Kimbo ina watu wengi kuliko Simba. Palikuwa na ushindani, sijajua nyinyi ambao au watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV Simba walipelekwa tena kwenye station gani? Kama ni walibaki sinema zetu, basi itabidi tuamue na tutambue kabisa kwamba Simba kuanzia leo kama wameonekana sinema zetu, kuanzia leo wao na Ray Kigosi wana tofauti kwa sababu ya uigizaji.
Wewe unaamini Simba ana Mama Kimbo na mashabiki wengi kuliko Simba FC?
Ni sahihi kabisa, kwa sababu kulikuwa na ugomvi pale. Nilifika Azam TV pale, wale viongozi na nini wakawa wanabisha isiwekwe muda huo, isiwekwe muda huo. Basi Simba kwa sababu hawana wanachokigombea, wawekeni saa 7 usiku wacheze, ili Mama Kimbo waweke shapita na zile tamthilia nyingine ziwe zimeshapita. Ndicho walichokuwa wanahangaika kukifanya. Lakini nikirudi kwenye swala lako la Nabi, nasema Nabi ni kocha mzuri, namkubali na nampongeza sana. Amepambana kadri ya uwezo wake, ametuletea kombe na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuletea na FA.